Na ndio kwa maana mtu anathubutu kusema kama mlivyosikia katika baadhi ya audio ambazo zilizosambaa zinasema watu wa motoni hao wameamsha fitna iliyolala. Nikafikiria, nikajifikiri, hiyo fitna iliyolala ni ipi? Kumbe ni kuwa muda mrefu tulijikalia, hatuongei. Na kwa nini tulikuwa hatuongei? Kwa sababu tuna uhakika kwamba Burundi, Buyenzi, Bujumbura, maulidi ilikuwa imekufa, ilikuwa imekufa kabisa. Sasa walipotaka kuiamsha na sisi tukaamka. Kwa hiyo wao wakaona kama ni fitna iliyolala, kwa sababu ilikuwa hakuna maulidi, masala ya ihtifalu maulidi, Buyenzi ilikuwa imekufa kabisa. Sasa na sisi tukawa hatuongei. Basi tulivyoamka sasa, tazama ujanja uliotumiwa, ukatumiwa ujanja wa kuwatafuta baadhi ya watu miongoni mwetu ambao watakaokuja kuwasaidia kuja kuweka sumu katika hawa watu ambao tunaowaongoza sisi na wanaotusikiliza sisi. Ndio kwa maana wakasema tumeamsha fitna. Mtu anatamka tulikuwa tumeshasikilizana, tulikuwa tumeshakuwa na umoja, umoja ambao tulikuwa tunafikiria kama sasa wanakwenda kuleta fitna, wanawasambaratisha watu. Haitofikiaga Waislamu mpaka siku moja mnakutana na mmoja miongoni mwetu. Wallah, niko katika mimbari hii, mmoja miongoni mwetu ambaye namuona katika mitandao ya kijamii anasukuma maneno ya sumu miongoni mwetu Waislamu, imam miongoni mwetu Ahli Sunna wal Jamaa. Nikamwacha siku nilimuona live, nikamwambia ndugu yangu, na wewe unatupa sumu kwa kutupa sisi pongezi kwa hili tunaloliongelea, na wewe unatupa sumu. Wallahi anathubutu kuniambia, unaona bana, mwe mmefanya makosa, mmezungumza bana, mmekuja tu kwa mkamka. Sasa unajua sisi tuko tunatafuta umoja. Natangaza, haitotokeaga kuwa na umoja wa Ahlus Sunna na watu wa bid'a, haitotokeaga na haitokuaga. Unataka kuwa miongoni mwao, nenda miongoni mwao. Tena sisi tunapozungumza masala ya uharamu ya ihtifalu lmaulidi, tunapozungumzia Waislamu ni kwamba sisi hatuna haja nao, tuna haja na sisi watu wetu wale waliotaka kupelekwa kule. Sasa baada ya sie kuzungumza, tukachachamaa, tukawagundua watu, wakagundulika. Baadhi yao walikuwa miongoni mwetu, walikuwa wanajificha miongoni mwetu. Mlisikia walitangaza maulidi Buterere. Alhamdulillah, haikupata watu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu mlishakuwa na mafunzo kiasi ambacho hakuna yoyote ambaye atakayeleta ujinga wake katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamane na mwenendo aliyotuachia Mtume Muhammad sallam. Dini ya Allah imekamilika. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayati ala an-nasi sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'inu wa yukhawwanu al-amin wa yantiqu ar-ruwaybida. Qil wa ma ar-ruwaybida? Qal ar-rajulu at-tafih yatakallamu fi amri al-'am. Wal hadithu rawahu Ibn Majah fi sunanihi wa Ahmad fi musnadihi wal Hakim fi mustadраkihi. Ndugu zangu wa Kiislamu, anatueleza Abi Hurairata, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, ya kwamba alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun. Waislamu, Mtume anatueleza mambo ambayo aliyahofia na akayaashiria, na vile alivyoyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndivyo yalitokea. Anasema Mtume, anatueleza Mtume, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, itawajia watu miaka ya udanganyifu. Itakuja miaka ya udanganyifu, yani hiyo miaka ambayo mnayoiona itafikia wakati ambayo yani kila kinachotokea ni udanganyifu mtupu, na watu kabisa hawaoni, yani watu wanaishi katika udanganyifu pasi na kujisahau kwamba wao ni wadanganyifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, uangalie mfano tu mdogo wa maneno haya aliyoyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, Yani utakuja muda, miaka kwa watu ni miaka ya udanganyifu. Akaendelea kusema yusaddaqu fiha alkadhibu, yani mtu mwongo mwongo ndo anaonekana mkweli, maskini ya Mungu, kwa kuwa ni mfasaha, anaongea vizuri, analeta uongo mtupu wa kuwapotosha watu. Sasa watu kwa kuwa tayari hatuelewi, tunaona kama ule uongo aliyouzungumza tunauona kuwa ni ukweli. Yani miaka ya watu ambao yusaddaqu fiha alkadhibu, yani yule mongo mongo ndo ataonekana kuwa ni mkweli. Wayukadhabu fiha sadiqu, na mtu mkweli maskini ndo ataonekana kuwa ni mongo. Hizi ndo zama ambazo tumefikia ndani yake, ndugu zangu wa Kiislamu, ndio zama ambazo tumefikia. Tusipoangalia tutajikuta kwamba tunakwenda katika yale ambayo hakuyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Mtume anasema wayutamanu fiha alkhainu, alafu mtu ambaye ni khain, mtu mwenye khiana ndiye ataonekana kama ni mwaminifu. Wayukhawalu alamin, na mtu ambaye anaonekana ni mwaminifu huyo ndiye ambaye ataonekana kama ni khain. Kisha Mtume akaendelea kusema wayantiqu ruwaibida, kisha atatokea mtu ataongea ruwaibida. Akaulizwa Mtume, wama ruwaibida, ni nani huyo? Akasema arrajulu tafih, ni mtu hovyo hovyo, yatakallamu fi amri al-am, yani haoni aibu, haoni oga kuzungumzia kila kakitu na kakitu kenye hana ujuzi nako. Na ndio maana msishtuki kusikia mtu ni mufti. Kuna mtu alijinasibu kama ni mufti, mtu akashtuka. Nikasema usishtuki, mtu akashtuka kujisikia mtu anaitwa baharul ilm, bahari ya elimu. Ni kweli huyu ni bahari ya elimu, kwa sababu tayari yeye ana jicho limoja, yuko ndani ya vipofu, kwa hiyo ni bahari ya elimu. Mufti, Allahu akbar! Hatutaki kuwataja watu majina. Mtu anakwambia ni mufti, mufti akatoa sasa fatwa ya kutuingiza motoni, mufti. Sasa ni kweli ni mufti sawa na nivo za watu wanaowaongoza. Kwa hiyo tusishtuki kuona mtu anajiita mufti ukashtuka, yeye ni mufti kwa nivo ya wale ambao wanaoongoza. Tunasema naam, mufti, barakallahu fika, Mungu akuhifadhi mufti. Sasa kwa hiyo tusishtuki, kwa sababu hata maraisi ni wengi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sisi tuendelee kubaki tukishikamana na nyenendo zake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.